Sema sasa, ngoja tuangalie msimamo wetu kama mawahabi na misimamo yenu ilivyo sasa, upi usawa, mufanyavo sawa ama si sawa? Ndipo sasa tukenda katika system hii, tunalolizungumza tunalionyesha lilivyo, kwa sababu mumekataa kipindi kirefu, kisha tunawaambia je, Wahabi hufanya hivyo? Muhammad Abdul Wahabi hufanya hivyo? Sasa ndio kumegeuka maneno mengi, tolewa kaseti za kukashifu watu, kuonyesha watu namna wanavyofanya. Tunakuonyesha vile unavyofanya, sio utaona raha zaidi watu hapati kukuona kwamba kwa wewe hufanya hivyo, si utachangaa zaidi kwamba kwa wewe ni hodari katika kuifuata dini, si dunia itakufahamu kwamba kwa wewe mwana mbele katika kusujudia makaburi. Mbona sasa mmekuwa upiga kelele? Halifungwi faili hili. Faili sasa kama faili za taarifa za habari, nena, onyesha, huu umma upache miongozo ya kisawasawa, wasione kwamba kwa hawa hupiga kelele za kukashifu watu huharibu dini, kumbe wao ndio walioishika mitaimbo ya kuivunda dini hii kwa jina la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba kulia, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu, laisat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Kwamba kulia, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu, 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 laisat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laisat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laisat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laisat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi.
Kwa hivyo la kufanya, tuwateni tuwabainishie watu mambo yalivyo na mufanyavyo, na sisi tumewapa uhuru, wabainishieni watu misimamo yetu na tufanyavyo. Watu wana akili. Alam naj'al lahu walisanan wahadainahum khalasna. Alam naj'al lahu ainain. Wewe huwezi kunambia lakini tushike wapi? Wakija watu wa maulidi hapa utuambia kwamba kuwa yafaa, mkija nyinyi mawahabi hutuambia kwamba kuwa haifai. Sasa hatujui tushike msimamo gani. Utashika msimamo gani kati ya chumvi na sukari? Utasema zote sawa? Utatukua chai uinyikie chumvi useme kwamba kuwa sawa? Waweza kutofautisha chumvi na nini na sukari. Hivyo hivyo waweza kutofautisha haki na kutofautisha nini la batili kabisa, kiakili tu, bila dalili. Uweze kutambia mimi nipe dalili ustadhi, lakini hii si dini ke. Wewe uone kwamba kwa watu hatu katika msikiti huenda mirama tu, hucheza na balaa moja kwa mbili, kisha utakuna lakini hii vipi? Ndi hapana, hapo si lazima utake dalili yoyote, akili tu kwambia hapana, misikiti haikufungamana na mambo kama haya. Lakini ukimwona mtu amesimama piga marakateni, akimaliza kupiga rakateni ushika mswafu mwenyewe usoma, akichoka kusoma adiyatul ma'thura, dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshika nyiradi zake, mara amekwenda kushika udhu, amerudi tena, watasema yale ndiyo mambo yanayofungamana na nini, yanayofungamana na misikiti. Lakini watu hucheza, mara wamepiga ile doria ile ya baada al-asr na baada al-isha, hutefutwa khidri ile, watu wakahupeana mikono na huku mswalia Mtume Muhammad na huku zunguka zunguka. Si dini ile, ni dini ya mifuko ya watu, si dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndio misimamo yetu, na hatuwezi sisi kuondoka kwenye misimamo hiyo mpaka mtu atuondoshe tena kwa dalili kali, si propaganda nyingi. Utuondoshe kwa dalili zionekane kwamba kwa hizi ni kweli, ni dalili kali zilizothubutu za kujuzisha ama za kupinga, basi sisi tuondoke kwenye misimamo hiyo.
تكفير المشركين في هذا الزمان صار غلوا، صار غلوا. ومن وصف من كفر المشركين بأنه غلو فهو كافر مرتد عن الإسلام ظاهرا وباطنا، ندين الله تعالى بهذا. من قال هذا مذهب المعتزلة أو الخوارج أو مذهب الغلاة أو التكفيرين فهو كافر مرتد عن الإسلام، انقلوا عني، كافر بعينه بعينه، هكذا ننزل الحكم عليه إذا قال هذا مذهب الغلاة، لأن هذا طعن في الأنبياء والمرسلين ورد لدلالة الكتاب والسنة. هذه نصوص قطعية وبراهين كما قال هنا واضحة ساطعة، إجماع من الأنبياء والمرسلين أن من عبد غير الله تعالى ليس بمسلم. فإذا كفرناه وقال هذا من الغلاة أو من التكفيرين، هذا كافر مرتد عن الإسلام.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa akalifanya lile lile aliloahidiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Waona kwamba kuwa mtume siku ya Fathu Makka, kazi yake ya kwanza aliyoifanya ni kuitwahirisha ile nyumba nani Alkaaba na nini na masanamu zaidi ya 300 na yakavunjwa vunjwa yakavunjwa vunjwa, ili ibaki nyumba twahara kabisa, likafanywa jambo kama hilo. Sasa ndugu zanguni, masanamu hayakuisha na ibada ya masanamu haikuisha. Ibada ya masanamu ikali inaendelea, na sanamu pengine tukitaja wewe utafahamu kwamba kuwa sanamu ndilo jiwe lililochongwa ama mti uliochongwa, basi hilo ndilo sanamu. Lakini hapana, sivyo. Unayemwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, huo ni sanamu. Mtu hivi sasa ukamwabudu, ho mtu sisi tunamuita sanamu, sanamu lako. Pesa, ukiabudu pesa sanamu. Dirham, fedha, miti, mawe, makaburi, yote ni masanamu. Wewe angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje kwenye hadithi zilizosihi. Mmoja alifanya maombi, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Wathanan manake ni nini? Si ni sanamu. Ewe Mola, usilifanye kaburi langu sanamu la kuabudiwa. Usilifanye kaburi langu ni sanamu la kuabudiwa. Ina maana gani? Ina maana hata kaburi huwa ni sanamu.
سيدي أمدنا يا سيدي، أمدنا يا سيدي، يا حبيبي، يا سيدي، يا سيدي، يا سيدنا عبد القادر الجيلاني، يا سيدنا محمد بهاء الدين النقشبندي، يا بدلاء، يا نجباء، يا نقباء، يا أوتاد، يا أخيار، يا مسلمو الجن عموما، يا ملائكة السماوات والأراضين، رجال الله.
Kaburi tayari huwa sasa wewe waabudu sanamu. Lakini Sisi tusemapo haki kwa kuitafsiri aya tu huambiwa tumetukana watu. Tusemapo ya kwamba kuwa watu wakenda Mackinnon Road huwa huabudu sanamu, hawatafanya maandamano kabisa. Imekuwa sasa waabudu masanamu. Lakini leo Voi hapa nasema hivi, si alisema huko katika mihadhara ya nyuma huko Mackinnon Road watu waabudu sanamu, lile kaburi lililoko pale watu wanaliabudu, kwa hivyo lile sasa sanamu. Kwa hivyo ukienda kufanya ibada zako jua ya kwamba kuwa waabudu sanamu. Kwa nini? Kwa kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba kusema, ewe Mola wangu usilifanye kaburi langu ni sanamu la kufanyeje, la kuabudiwa. Sasa sanamu libakielo katika wakati wetu makaburi, ndugu zangu, alivyotahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi chungu mzima, ambapo hata tukitafsiri moja moja hivi sasa pia wakati pia utatuishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha kweli kweli katika masala ya kaburi lake. Angalia Tahdhiru Sajidi min ittikhadhi alquburi masajida cha Albani, hadithi alizozisalsil kuhusiana na tahadhari aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala hili la watu kuabudu makaburi. Na leo jamani, watu hawaabudu makaburi. Leo watu hawaabudu makaburi. Sasa hivi ndivyo vita vilivyoko shekhe. Sisi tunawaambia nyinyi mashekhe, waongozeni watu wasiabudu makaburi. Kisha tunawaambia msiwaongoze watu katika kujengea makaburi. Makaburi hayajengewi kabisa. Kaburi husawazishwa tu, khalasna, huzikwa mambo kwisha. Lakini kujengewa, baada dhalika kupambwa, kuveshwa nguo kama nguo ya Alkaba, baada dhalika kufanywa masherehe chungu mzima, achi kwenda kufanywa maziara, baada dhalika vituko vinavyopatikana hapo, wewe mwenyewe unashangaa. Walikuwa wamechuficha miaka mingi sana, lakini hakufichiki tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia ya internet sasa hii. Alaysa kadhalik, huwezi kufanya jambo kwa njia ya kufanya khiana kwa waumini. Basi wewe hudanganya umma tu. Wewe umekaa na kaburi lako, umeweka na kisanduku katika hicho kaburi, ati sadaka za kuja kupewa nani? Kupewa shekhe. Na si sadaka za shekhe, ni sadaka zako roho. Umekaa hutaki kufanya kazi, kula nguvu za watu kupitia kwa nani? Kupitia kwa maiti. Na naam, kuna mshairi mmoja anasema, ahyauna la yurzaquna bidirhamin wa bialfi alfin turzaqul amwatu, walo hai wetu hawaruzukiwi hata kwa dirhamu moja. Mtu uko hai hapewi msaada hata kwa dirhamu moja, na maelfu kwa maelfu huruzukiwa maiti. Walokufa hupewa maelfu, kwa sababu huenda milolongo ya magari kwenda kutaka baraka kwa nani? Kutaka kwa baraka kwa shekhe. Una baraka gani yule maiti ambaye ameoza? Baraka gani? Baraka wewe unataka uzitake kwa nani? Kwa Mola wako Azza wa Jalla. Mungu ndiyo mwenye baraka za kipekee. Wenda kutaka baraka kwa maiti maskini, wenda kulia kwenye kaburi, kisha kutoka na mishekhe sema kwamba kuwa ni sawa yote hayo. Mtu awe huangazia umma ya kwamba kumchakasia maiti, kumuomba yule aliyekufa, kumchakasa, kutaka msaada kwake, hao si mambo ya kipuzi, kwa maana waweza kufanya. Watu wasahau kabisa kumwabudu Mungu, wenda wakamwabudu nani? Wenda wakamwabudu maiti.
Kwamba kulia, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unayokwenda kumzuru, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu, laisat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Kwamba kulia, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unayokwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unayokwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unayokwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unayokwenda kumzuru, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu, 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 laisat min alhajri, si katika mambo Ya upuuzi. Laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi.
Walokufa upewa maelfu, kwa sababu huenda milolongo ya magari kwenda kutaka baraka kwa nani? Kutaka kwa baraka kwa shekhe. Una baraka gani yule maiti ambaye ameoza? Baraka gani? Baraka wewe unataka uzitake kwa nani? Kwa Mola wako Azza wa Jalla. Mungu ndiyo mwenye baraka za kipekee. Wenda kutaka baraka kwa maiti maskini, wenda kulia kwenye kaburi, kisha kutoka na mishekhe sema kwamba kuwa ni sawa yote hayo. Mtu awe huangazia umma ya kwamba kumchakasia maiti, kumuomba yule aliyekufa, kumchakasa, kutaka msaada kwake, hao si mambo ya kipuzi, kwa maana waweza kufanya. Watu wasahau kabisa kumwabudu Mungu, wenda wakamwabudu nani? Wenda wakamwabudu maiti. Na tembeeni mkashuhudie nyinyi wenyewe. Kwa hivyo la muhimu sasa ni watu kupambana na ushirikina huu ambao umejaa kwa Waislamu, kwa baadhi ya Waislamu. Nadhiri yako itoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nadhiri ni ibada. Dua yako muombe Mwenyezi Mungu, usipitie kwa mkati yoyote. Wewe uenda kwa kaburi shekhe kwenye matatizo yako. Siku moja tulisema hawa watu wa bid'a hawa wasema kwamba kwa hapana, hao maneno tu maneno rohani, maneno sisi tuna ushuhuda, na ushuhuda ni kwa kuwa sasa tukuonyesha ufanya onyesha na wewe yani yale ambayo kwamba kwa sisi tunaoyasema si ya ukweli, haki hapo hapo Mackinnon Road. Hati mmoja asema kwamba hapana, alisikia shekhe lake akisema hivyo, lakini maneno ya uongo. Nyinyi mwapinga bure tu. Nyinyi pia silikuwa mkisema kwamba sisi tukisema nyinyi mwabudu makaburi, hatuabudu makaburi, ni tuhuma. Mumeona sasa si tuhuma, eh? Dunia nzima sasa huona kwamba kwa mwapiga sijida kwa makaburi nyinyi. Iliibwa saa Mackinnon Road. Atoka Nairobi hapo mpaka kwanza asipiche, asimame kwanza nsalimie shekhe ili gari sipinduke. Na akitoka kule ande amwagi shekhe, shekhe kwa heri, ndio nini? Si Mungu pale ameweka ule Mungu sanamu ambao watu wote shekhe hushangaza hata kwenda kwamba kwa hufanywa na Waislamu. Iliibwa saa. Nasema hapa hata kama watu wa bid'a wafahamu kwamba kweli jambo lilitokea. Alisimama mmoja akasema, jamani, mnakuja hapa bwana kuiba paka saa msikitini kwenye nyumba ya Mungu, mwaiba saa. Tunataka yule aliyeiba saa tafadhali irudishe ile saa haraka sana. Kimya, haikurudi hiyo saa. Ikachangazwa tena, ikachangazwa tena, saa haikuzuka kabisa. Ule bwana alikwenda kupiga mafikra kwenye kipindi chengine, akasimama akamwambia, jamaa sikizeni, sote huu umma tumekuja hapa kufanya nini? Tumekuja hapa kumtembelea mzee mwenye huyo, tumekuja kumtembelea shekhe hapa. Leo mumekosa la kufanya, mumeiba saa ya msikiti. Kwa hivyo kuanzia sasa suala la saa tumemwachia mwenyewe shekhe. Haki kwa madakika watu walishangaa, wakishtuka saa imewekwa kama kawaida. Kwanza alitajwa nani? Alitajwa Mungu. Jamani, lazima tuamkeni shekhe, si ulimwengu wa watu kudanganywa danganywa na wao mijitu ya dhikri na mijitu ya zefe. Shekhe, alitajwa Mungu. Mumeiba saa msikitini jamani, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hakusisimukwa na mwili aliotajiwa Mungu kwa kuiba ile saa. Alipotajiwa maiti, saa moja kwa moja ikafanyaje? Ikaregeshwa. Leo mkiambiwa muabudu maiti, nyinyi wapiga kelele, hapana, hatuabudu maiti. Mwafanyaje? Kaburi kwanza kufanywa vile namna lilivyofanywa ndio dini yetu hii. Hii ni dini safi shekhe, hii ni dini tahara. Makaburi kwanza kufanywa vile. Tukishambulia Amerika hivi sasa kwa vitendo vyao, tutapata taidi, mumesema kweli kabisa. Hawa wanaosema wanasema kweli. Amerika ni kweli, ndivyo ilivyo, inanyanyasa sana Waislamu, inafanya sana. Tutapata taidi hata kwao. Ukishambulia watu kuabudu makaburi, subhanallah, angalia watu kana watu. Mbona umeniunga mimi katika kunishambulia Muamerika, kukushambulia wewe ambao huabudu kaburi, mbona sasa wanitukana? Umeona kwamba hakuna usawa hapo. Ule muovu, mimi kisema hao waonyao ni maovu, wewe usema kwa ni kweli bwana.
Kila pahala huingia yeye, kila nchi ya Kiislamu aenda kuingia, akaleta leta tahfash na akaleta leta vipi. Ni kweli nikisema, lakini jamani, ibada huabudiwa Mungu, msipeleke ibada kwa makaburi. Mbona ufanya hivyo? Ah, mwatukana watu, mwatuhumu watu, sivyo? Kwa nini ndivyo kule sivyo hapa? Na makosa pia, watu wasimame msimamo wa sawa. Niliposema watu waabudu makaburi, nilionyesha watu waabudu makaburi Mackinnon Road, Mamburui, Lamu na mashekhe wamesimama. Niliposema watu fanya dhikiri za kukohoa za kuabudu majini, tulionyesha wanafanya kweli, na nimeonyesha, tumeonyesha kusudi ili tusiwape fikra mbovu wasiokuwa Waislamu kusema ndio Uislamu ulivyo. Mtu ataamua ate kanisa kwa sababu kuna ngoma, nenda kwenye dini twahara ya Kiislamu akute Alhamisi kuna uradhi wa Maulidi na ngoma ziko msikitini. Ye mwenyewe ataeleza, nilikimbia lipi kalifuatia gani? Nilikimbia kule mmigoma, mmekuja huku mbona vile vile? Msichukimbizie watu katika dini hii kwa matendo maovu yasiyokuwa na misingi ya dini. Basi mimi nawaambieni watu wa bid'a, watu wa bid'a, watu wa bid'a, rudini katika usawa, rudini katika usawa. Mkiendelea kulani Wahabi, kimondo chutakachokitoa mtu kukichazama mpaka apige rakateni kwanza, unshauri Mungu wangu, kisha ndio iweke hiyo CD. Na ukiangalia utasikitikiwa na waovu wako, muovu wako ndiye atakaye kukusikitikia. Kisha mimi nitakwambia tu ndio dini alokuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mjukuu wa Mtume, wasia alotukua kwa Mtume nkufanya mambo kama haya, si kwamba kuwa hakuna hiyo, iko, lakini tusimameni msimamo wa sawa. Kisha hadithi za Mtume, ndugu zanguni, samahani sana, hadithi za Mtume ukizipeleleza, haki ya Mungu hazina tabu. Hawa watu wa bid'a mbashari, hawataki ukweli, hawataki haki. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, iqra'u suratal baqarati fi buyutikum, someni suratul Baqara katika majumba yenu, wala taj'aluha qubura. Hadithi sahihi. Isomeni suratul Baqara katika majumba yenu, musiyafanye majumba yenu makaburi. Hebu acha nisiseme mimi wajhu dilala. Je, wewe kama ulionisikiliza mimi tafsiri hadithi hii, Mtume kusema isomeni hii sura majumbani mwenu, musiyafanye majumba yenu makaburi, ina maana gani? Nani atanijibu? Nani atajibu hiyo swala? Ina nyama asirudie tena kwa sababu wewe mwalimu. Nani mwingine atanijibisha? Ina maana gani? Jibisha mwanangu. Bila shaka yataka aya, yataka hadithi hapo. Mtume kusema isomeni Al-Baqara katika majumba yenu, musiyafanye majumba yenu ni makaburi. Ina maana katika makaburi hakusomwi nini? Hakusomwi Qur'ani. Ni hadithi sahihi wa khalas. Kwa hivyo ni Qur'ani idumu, watu wasome katika nini? Wasome katika majumba. Isikilizeni hadithi ya pili. Isomeni hii sura katika majumba yenu, hiyo Suratul Baqara. Nyumba yoyote inayosomwa Suratul Baqara haingii shetani. Kwa hivyo ukisoma hii sura kwenye nyumba yako, shetani afanyeje? Hakurubii. Kisha fungua vitabu vyote vinavyozungumza ulimwengu wa majini, ikitaja mlango maskani ya maji, maskani ya mashetani mpahala gani na gani, atakwambia moja kati ya maskani ya mashetani wapi? Makaburini. Sasa mkaamba someni kwenye majumba yenu ili mashetani wasiingie majumba kwa kuwa mtakuwa mwafananisha makaburi. Eti sisi tukua Qurani yote ndio tukaimalizia wapi? Kuimalizia makaburi. Fa aina tadhhabun, mwendapi? Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Ndugu zangu, dunia na walimwengu wenyewe wote wameondoka katika mstari wa sawa kwa sababu itikadi. Itikadi ndizo ambazo zimewaangamiza wengi sana. Kwa hivyo ndio hizi ibada za makaburi ndio masanamu sasa yalobaki katika mujtamai wetu. Kwa baadhi ya Waislamu ni lazima kutafutwe mbinu, na mbinu za kipekee ni kusomeshwa vijana.
Ili hawa kesho kutwa wasimame msimamo mkali sana kuzipinga ibada kama hizi, kwa sababu makaburi yanayojulikana kwenye pwani hii nyinyi mwayajua ni makaburi fulani, ni Mackinnon Road, ndio watu ambao kwamba kuwa wana maandamano yao. Wakitoka Mackinnon Road ni kaburi la Mamburui, lile kaburi ambao watu huenda kutaka baraka nyingi sana. Wakitoka Mamburui ni wapi? Ni Lamu. Ndio makaburi ambao ameleta tabu kubwa katika Kenya hii. Mtu atokapo lazima aende akanyenyekee huko, lazima aende akasujudie huko, lazima aende akaswali huko, na hakuna ziara ambao ziara ya kisheria inaofanywa kama hivi namna inafanywa. Na mtu akiona kwamba kuwa ndio ziara ya kisheria, anirudi mimi kisheria, anaambia kwamba wewe wasema ziara hizi si ziara za kisheria, sisi twasema ziara za kisheria, kisha utoe dalili ya kwamba ndio kwenda kuzuru yafaa kwenda kuzuru kwa zefe. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walivyofanya, walivyotoka kwenye barabara na mangoma na mabendera wenda kuzuru. Naambia hivyo, usibambanye kwa kwenda mbali, kwa kupita barabara ndefu ambazo ni za kuchokesha. Mimi nakwambia kwamba hizi si ziara, ni kuharibu ziara. Wewe naambia ni ziara, na unipe mfano mwema tu. Naambia kwamba kwa hivi tunavyofanya, kwanza sisi twamuiga mwalimu wetu, kisha utuambie alifanya hivi wakati kadhaa, masahaba wakafanya hivi sampuli, wakawa ni kweli walienda katika kuzuru na huku wameshika mabendera, wameshika mangoma, kisha kule kukenda kukasoma mayasini, kisha kukasoma vituko chungu mzima, sijui kulu Allahu 12, sijui balabala, kisha zikagawanywa fatiha, zikawa husukumwa fatiha kama imetoka upande huu, jamaa wakiitikia haijamalizika imewashwa upande mwingine, haijamalizika imewashwa huko, haijamalizika ikawa sasa lile eneo lote ni mabomu ya fatiha tu. Wapi mumeatoa hayo nyinyi? Toeni dalili tu za kisasa ya kwamba ni hivi ni hivi ni hivi, basi sisi hatunaudhia. Tambia kweli kwamba kuwa imethubutu, lakini halikuthubutu, mmetoa wapi? Birri. Semeni kwamba kuwa ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya ziara na ndivyo alivyoamrisha sahaba zake kwamba kuwa nyinyi nikiondoka zuruni kinamna hii. Hebu angazieni umma ya kwamba mtu akienda kulizuru kaburi atakafanyeje, atakaseme nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta mafunzo halisi. Lidhalika nakulu kwamba kuwa mumechefua aliyoyachengeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni juu sasa ya wafuasi wa Mtume warudishe zile taalimi halisi za Mtume kama itakiwavyo katika ziara, kama itakiwavyo katika mazishi, kama itakiwavyo misikiti ifanyike namna hii. Propaganda nyingi ziachiliwe kabisa. Kuna kijiji kimoja huitwa Garseni. Kuna miamko shekhe, kuna watu wamesoma. Mmoja ni khiriji Jamia Alislamia ambaye alimaliza Mahdi akamaliza Jamia Islamia Madina, uko hapo. Lakini sasa kule twasema bahati mbaya hawa jamaa waliingia kwa saa kweli kweli, watu wa Maulidi wakenda kile kijiji wakakivuruga, wakakivuruga kweli, na jamaa wakapata wafuasi wengi, kwa sababu ni hivyo, wazayana lahumu shaitanu a'malahum, wakapata wafuasi. Billahi, ikawa hukusanya ng'ombe mpaka 35, pewa ng'ombe 35 kwa sababu ya Maulidi, na ng'ombe 35 walikuwa hawachinji. Na hatuwabandiki, tuna ushuhuda nao, kwa sababu mmoja kati ambao walikuwa wakichanga tumemdhabiti huko mkononi, sasa ni Ahlu Sunna wal Jamaa, alhamdulillah. Sasa hili ndilo limewachia uchungu sana. Kwa nini kijiji cha Garseni kimevamiwa na nani? Na mawahabi? Hapana, wamesoma sasa watu wa Garseni. Nyi mtaketi muwe mfanyikazi enda kuwapokonya ng'ombe zao tu kwa jina la Mtume. Fanyeni kazi, mtafute ng'ombe wenu. Achi nenda nipa ng'ombe wa Mtume. Mtume alikwambia enda kanitukulie ng'ombe Garseni. Sasa mmekwenda mmenyanyasa watu miaka mingi sana. Wenye kunyanyasa sasa wameshtuka shekh. Wamesoma, hatuwapi ng'ombe hivi sasa. Ng'ombe 35 hamuchi Mungu nyinyi. Mtume ndiye alowasia alowaachia nyinyi. Wajukuu za Mtume nyinyi mwafanya mambo kama haya. Kwenda Garseni sema kwamba wanataka ng'ombe wa Mtume. Na Mtume akwambia nataka nitafutie ng'ombe, ukapewa ng'ombe 35.
Swala kwamba kwa mukenda nao Lamu ng'ombe hao mwawachinja wote 35 wakala wale watu wa Maulidi, hamuchinji. Chinja ng'ombe watano tu au ng'ombe watatu, masala kuisha, wengine zizini. Huuzwa mmoja mmoja, akipelekwa watoto nje ng'ambo huko kwenda kusoma, huku walotoa ng'ombe elimu yao humalizika mwichuni. Alesi kadhalika wao huwahifadhi ng'ombe zao na kupoteza maisha yao, mara kwenda kupambana na masimba nini nini. Nyinyi ikiingia mfungo sita kwenda kutukua sadaka ya Mtume, mukenda mukafanya khiana zenu, mukasomesha watoto wenu mpaka jamaa waliposhtuka, jamani, sisi hupoteza wakati, hata sasa tushike mfumo na sisi tusome. Watu hurudi kutoka ng'ambo na madigrii tofauti tofauti kwa fees iliyolipwa na maskini. Sasa nyinyi mwataka sisi ati tunyamaze, na tukisema sema kwamba kwa honi ukosefu adabu, mwatukana watu. Hatutukani watu, tuambia haki. Mumetajirika kwa nguvu za maskini. Sasa wameshtuka, hatuto licha kutoa ng'ombe hivi sasa bata hatumtoi kwa sababu ya maulidi. Haya, nendeni katafuteni kazi mcheni. Sasa hili ndilo limewatia uchungu. Huwa amekwenda kuziba ruzuku zetu kule, masamli, madebe ya samli, sijui nini nini, sadaka chungu mzima. Subhanallah, mukenda mukachefua huomba nyinyi kwa jina la Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahusieni hilo kabisa. Sasa kwenda kugunduliwa, muona kwamba kwa upande huu ndio ambao kwamba kuona wakashifu. Sikiza kisha kitu chengine kuliwahi kutokea ardhi hizo hizo, shekhe, hawa Wakristo afwa sana, ni mfano naopiga ma uridu illa alislah. Wana desturi huenda kuvamia vile vijiji, baada dhalika wakaenda wakawapa hapa zawadi nini chungu mzima. Baada dhalika akawaambia kwamba kuwa Isa amewakumbuka. Kijiji kimoja sikitaji, ambacho ni kimoja kati ya vijiji ambavyo huenda kudondolewa wao ng'ombe pia wakatoa. Isa kawakumbuka, kenda akawapelekea vitu nini tofauti tofauti. Sasa wale vijana hufurahi kwamba kwa hawa watu ni kweli watu wema. Ikikaa mfungo sita mara ona majoho huingia. Jamaa wakiingia akamwambia kwamba kuwa Mtume Muhammad ataka alesi kadhalika. Sasa mpaka shekhe kukatokea wenye kusema, lakini vipi hapa Isa akituletea Muhammad huja akachukua namna gani? Mmeleta fikra mbovu, hamkuleta fikra mbovu. Sasa tayari washafaulu wale, kwa kuwa wamemuona kwamba kwa hawa mwelekeo wao uwe ni mwelekeo wa Jesus, wasahau kwamba kuwa mtume wao wa haki wa mwisho ni nani? Ni Muhammad. Mbona hawa huja kwa jina la Isa kutuletea ruzuku, hawa huja kwa jina la Muhammad kuzichukua hizi ruzuku? Watu wa Maulidi nyie, rudini nyuma jamani, rudini nyuma, rudini nyuma. Kuna mengi mazuri makubwa atakakufanywa kwa shaabi yetu hii, na haituwezi sisi kufika pahala popote ikiwa mutaenda kwa misingi ya udanganyifu wa kudanganya watu. Yote hayo kwa sababu, lakini alhamdulillah, uliza Garseni hivi sasa ilivyo Sheikh, ni misikiti ya sunna, tuna madarisi za sunna. Subutu sasa uende ukatafute ng'ombe wa Mtume, utakuwa ng'ombe wewe uchinjwe uliwe maulidi. Matezo. Kwa nini? Kwa sababu wakati sasa sio, ni wakati watu wamesoma, na ambaye huona sivyo hivi ana haki ya kujitetea, lakini jitetee kwa dalili, usijitetee kwa propaganda nyingi. Kwa hivyo chuchungeni sana na masala ya udanganyifu wa kuzuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kutukanwa wanavyuoni wema na kukashifiwa kwa kuwa eti wamekuja kuiharibu hii dini. Kisha kitu kingine ndugu zangu, kitu kingine ni kwa kuwa ziara hizi zefezefe hizi zote ni ziara ambazo hazina misingi. Ziara halisi aliyotufundisha Mtume ni ipi? Ni wewe bila kufanya takhsisi yoyote, ukipita tu katika makaburi tayari hiyo huwa ni ziara. Waambiwa ya kwamba kuwatoa salamu, salamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani iwe juu yenu majumba ya waumini, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu tutakutana na nyinyi. Mwenyezi Mungu nakuomba umghufirie kama mama yako baba, kuwaombe istighfari, kwa sababu walokufa wahitajia dua za walohai kuliko walohai kuhitajia maombi yao. Tumeelewana? Mafunzo halisi ni hayo. Kisha hata we mathala sema leo mimi naenda kufanya ziara, Ukienda katika makaburi tena, angalia, umejuziwa kuzuru hata makaburi ya Waislamu, hata makaburi ya wasiokuwa Waislamu, kwa sababu lengo la kuzuru ni kuikumbusha akhira, na mtu aweza kuikumbusha akhira kwa maiti akiwa Muislamu, hata maiti ikiwa ni ya kikafiri, yametajwa katika vitabu. Kwa hivyo ukienda katika makaburi unawatolea salamu, unawaombea Mungu. Hii ni moja katika ibada. Ndivyo namna ilivyothubutu na ndivyo wema walivyotangulia walivyofanya ziara. Karni hizi sasa wafanywa ziara za kisampuli, maandamano, mangoma. Tukenda ndani ya kaburi likazungukwa, kukasoma Qur'ani chungu mzima na moja suratu Yasin. Baada ya hapo wakaachiwa watu piga milolongo, wanapiga sijda, wengine wanalipapasa lile kaburi, wengine wanalia, wengine wanatukua vitambaa vyao wakilipapasa ati kuchukua baraka, wengine hawana watoto huenda kuomba hapo. Wameiharibu, wameiharibu. Ziara halisi ni hiyo, na imefafanuliwa wazi katika vitabu. Mpango tuliopangiwa ni kwa kuwa tashyi'ul janaza, kufuatwa jeneza, ni watu wote wawe kimya, watu wote wawe kimya. Na hii ndio nidhamu. Sikilizeni sana, hii ndio nidhamu. Kwa nini tuwe kimya? Kwa sababu watu wapate kukumbuka kile kifo, na siku zote la kukumbuka na kufikiria huwa lataka mtu awe kimya. Huwezi kuwa na fikra huku ukiwa wazungumza, ndivyo sivyo? Ndipo ukaona ya kwamba utamkuta mtu amekaa chuli hivi kisha ameweka na mkono hapo. Wewe sema, ukienda utamwambia, bwana, mbona una mafikra yake namna hii? Kwa nini? Kwa kule kuwa umemuona kimya, ndio amepata fikra kuyafikiria yake anayopanga. Fikra huja vizuri, uko kimya. Huwezi ati mimi hapa unena nina na fikra fulani na kisha hapo naambia ustadh, mbona ufikiria hivyo wewe? Hakuna, mimi nazungumza, unajuaje fikiria hivyo? Alaysa kadhalika. Ndipo Mtume swalla sallam katika kusifiwa kwake akasema, Mtume tabia yake ilikuwa kuzungumza kwake kwingi ilikuwa ni dhikr, kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilikuwa kunyamaza kwake ni kufikiria. Kwa hivyo tashyiul janaza ni kimya. Sasa kile ala Muhammad, jamaa usema, jamaa Allahumma salli wa sallim alayhi, ala rasul Allahumma salli wa sallim alayhi, limezuka na ngine. Manake jeneza likitokea siku hizi mabarobaro, hata wengine huwa wako kwenye maskani, hata hawaswali kamwe, lakini akiliona jeneza waliona ndio dini ile kulichukua jeneza. Alayhi kadhalika tamuona watu wamesimama na Allah rasul ala Muhammad, basi kule kumetoka nchinjo, mara tasikia mtu amepiga kelele, mtume mzuri. Hai, sasa ukisema ala Muhammad, watu wasema Allahumma salli wa sallim alayhi, ala rasul. Ni hivyo, ni mipango tu, haitufundishe. Ukisema mtume nzuri, tunene tujibu, tufundishe na namna ya kujibu. Zote hizo ni bid'a zilizozushwa katika bid'a janaza, bid'a ya kuhusiana na jeneza. Kwa hivyo la asla laha fi din.